Karibu katika sehemu ya 7 ya season ya pili, hii simulizi nzuri inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri msikilizaji, tuliweza kuishia pale ambapo mwili wa Veronica ulikuwa umekwenda kufuatwa kule mochwari Muhimbili na kurejeshwa nyumbani kwa ajili ya maziko. Lakini pia Happy alikuwa na safari ya kwenda kuonana na Patrick kule gerezani. Nini kitakachojiri kwenye hii simulizi? Basi karibu sana katika sehemu ya 7 season ya pili. Nikukumbushe tu ya kwamba simulizi hii unaipata hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya S-Mix app. Hii ni application inapatikana Google Play Store. I-download sasa application hii ili uweze kufaidi simulizi hii kwa haraka zaidi. Na popote utakaposikiliza simulizi hii nje ya Simulizi Mix, basi ujue kwamba mtu huyu ameiba simulizi hii na ni marufuku kuitumia kazi yetu ya Simulizi Mix pasipo kutushirikisha sisi wahusika. Majira ya saa 5 za asubuhi, Happy Kibaho akiwa ameongozana na baba yake Mzee Raymond Kibaho waliwasili katika gereza la Uwangwa kwa lengo la kumwona Patrick. Kama zilivyokuwa taratibu za gereza hili, walijiandikisha majina yao ikiwa ni pamoja na kuchukua alama za vidole, kisha wakapelekwa katika sehemu maalum kwa ajili ya kuonana na mahabusu. Happy moyo wake ulikuwa unamwenda mbio sana. Jitahidi ujizuie usiangushe chozi. Patrick anahitaji kukuona ukiwa katika uso mkavu kabisa, alisema Mzee Kibaho wakati wameketi wakimsubiri Patrick aletwe. Happy hakujibu kitu. Alimtazama baba yake kisha alivuta pumzi ndefu sana. Baada ya kama dakika 5 alitokea Patrick akiwa ameongozana na askari magereza. Mara tu Happy alipomwona Patrick alijikuta akisimama na kutamka kwa sauti ndogo yenye mshangao ndani yake. Patrick, alisema Happy. Patrick akaelekezwa sehemu ya kukaa na yule askari. Patrick, una dakika 20 za kuongea na wageni wako, alisema yule askari, kisha akasogea pembeni na kumpa nafasi ya kuongea na wageni wake kwa uhuru. Na mara Patrick na Happy walikumbatiana kwa nguvu sana. Happy alishindwa kujizuia, machozi yalianza kumtoka. Nyamaza, usilie Happy, usilie tena malaika wangu, inatosha, alisema Patrick huku akimfuta Happy machozi kwa mikono yake. Happy akamkumbatia tena kwa nguvu Patrick. Baada ya kama dakika 3, Patrick akamshika mkono na kumketisha chini. Macho ya Happy bado yaliendelea kudondosha machozi. Usilie Happy, inatosha, umekwisha lia vya kutosha, alisema Patrick huku akimpiga piga Happy mgongoni. Alipogeuza shingo yake akagonganisha macho yake na Mzee Raymond. Pole sana Patrick, alisema Mzee Raymond huku akisogea na kumpa mkono Patrick. Nashukuru sana mzee wangu, nimekwisha poa, alisema Patrick na kujilazimisha kutabasamu. Usife moyo kijana wangu, matatizo ni sehemu ya maisha yetu sisi wanadamu na hatuna budi kukabiliana nayo kila yanapotokea. Tuko pamoja Patrick, na wala usijali, tutashirikiana katika kila jambo na mwisho tunakuhakikishia kwamba mambo yatakwisha. Nashukuru sana mzee wangu kwa ushirikiano wako. Mungu atakusaidia. Naamini na mambo yatakwisha, alisema Patrick, kisha akamgeukia Happy aliyekuwa ameinama huku akilia kimya kimya. Patrick, mimi naomba niwaache wenyewe muongee. Mimi niko nje, Alisema mzee Kibaho, na kutoka nje aliwapa nafasi Patrick na Happy ya kuongea mambo kwa uhuru.
Pole sana Patrick,
alisema Happy baada ya baba yake kutoka nje. Asante sana malaika wangu. Nimefarijika sana nimekuona tena. Vipi, unaendeleaje?
Hata mimi nimefarijika sana kukuona tena Patrick. Nashukuru Mungu ananisaidia, naendelea vizuri. Japokuwa sio rahisi, nakumbana na magumu mengi sana.
Pole sana Happy. Ninafahamu ni namna gani ulivyo na wakati mgumu. Utanisamehe mpenzi wangu, halikuwa kusudio langu kukuweka katika wakati mgumu wa namna hii. Sikutegemea kama maamuzi yangu yangetufikisha hapa tulipo sasa.
Usiseme hivyo Patrick. Haya hayakuwa maamuzi yako peke yako. Tulifanya maamuzi haya sote wawili. Kwa hiyo sijilaumu kwa kilichotokea na wala hakuna haja ya kujilaumu au kumlaumu mtu yeyote kwa maamuzi yetu. Tuachane na yaliyotokea na tuangalie namna tutakavyokabili yale yanayokuja,
alisema Happy, alafu akatazamana kwa sekunde kadhaa.
Pole sana kwa msiba wa baba.
Asante sana Happy, nimekwisha poa. Yote haya ni mapenzi ya Mungu. Happy, ninaomba uwe mvumilivu sana katika kipindi hiki. Tunapita katika kipindi kigumu mno katika maisha yetu. Na yafahamu mateso na maumivu ulionayo. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba siku moja mambo haya yote yatakwisha na ndoto yetu ya siku nyingi ya kuwa pamoja itatimia. Safari ya kuelekea kutimiza ndoto yetu sio rahisi hata kidogo. Imejaa vikwazo vingi na majaribu mengi. Tukiwa tuna imani na kusimama katika msimamo wetu, tutayashinda haya yote. Yatupasa kuwa wavumilivu sana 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 katika kipindi hiki.
Patrick, naomba nikiri kwamba mambo haya katu sio rahisi hata kidogo. Haya masuala ni mazito, na katika maisha yangu sikutegemea kukumbana na kipindi kigumu kama hiki. Kuna nyakati inaniwia ngumu kuyabeba mambo haya na ninajikuta nikiwa dhaifu sana. Lakini namshukuru sana Mungu kwani amekuwa ndio nguzo yangu. Kwa sababu yake yeye, kila siku nimekuwa nikipata nguvu za kusonga mbele. Kuna nyakati huwa ninakata tamaa, lakini ninapokumbuka sura yako na upendo wako mkubwa kwangu, ninapata na nguvu za ajabu za kupambana hadi mwisho. Patrick, naomba nikuhakikishia kwamba niko imara sasa na sitolia tena, na nakuahidi kwamba nitalipigania penzi letu hadi katika dakika ya mwisho. Nitahakikisha kwamba kila iwezekanavyo tunatimiza ndoto yetu ya kuwa pamoja. Patrick, nakupenda sana na ninakupenda hadi mwisho wa uhai wangu.
Nashukuru sana Happy kwa ujasiri wako. Nitazidi kukuombea ili uweze kupata ujasiri. Uendelee kupata ujasiri zaidi wa kuweza kukabiliana na kila gumu litakaloweza kujitokeza mbele yetu.
Patrick.
Naam.
Kuna mambo ambayo yametokea katika siku za hivi chache. Nadhani ingekuwa vyema kama ungeyafahamu.
Mambo gani hayo mpenzi wangu?
Nimelivua taji la Miss Tanzania.
What? Happy, umefanya nini tena? Kwa nini umechukua maamuzi hayo?
Patrick, si wewe peke yako uliyeshtushwa na maamuzi haya ya mimi kulivua taji la Miss Tanzania. Wengi wameshtushwa sana na maamuzi haya, kwani haijawahi kutokea katika historia kwa mrembo kulivua taji kubwa kama hili. Sikuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kulirudisha taji lile kwa wenyewe ili kuendelea kulilinda na kulipa heshima yake,
alisema Happy. Patrick alimshika mkono na kumtazama usoni. Happy, kwa nini umefanya hivyo? Haikuwa rahisi kulishinda lile taji kubwa Na ni muhimu sana kwako. Kwa nini umelivua kwa haraka namna hiyo?
Toka siku ilipoanza matatizo haya, nilikuwa ni kama mtu nilichanganyikiwa. Sikujua nini cha kufanya kuweza kukabiliana na hii hali. Nilikuwa ni mdhaifu sana. Siku ile ulipopandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza, nilifika mahakamani lakini sikuweza kuingia ndani. Nilibaki ndani ya gari. Nilikuwa mtu kujifungia ndani na kulia. Namshukuru sana Savana kwa sababu alinitembelea nyumbani akanifariji na kuniambia maneno ambayo yalinifanya nipate nguvu na matumaini tena. Nilifikiria sana kuhusu mustakabali mzima wa maisha yangu na namna nitakavyoweza kukabiliana na swala hili lililojitokeza. Nikaamua kuyaweka kando mambo yote ikiwemo na taji la Miss Tanzania ili nibaki naangalia swala moja tu la kesi yako. Patrick, thamani yako ni kubwa sana kwangu kuliko hata hilo taji lenyewe la Miss Tanzania, kuliko kitu chochote kile. Na ndiyo maana sikujuta na wala sijuti maamuzi yangu. Moyo wangu una amani kabisa kwa sababu nimefanya hivyo ili niweze kuwa na muda mwingi sana wa kumshughulikia mtu ninayempenda kuliko wote hapa duniani. Niliwataarifu familia yangu, walikubaliana nami. Nawashukuru sana kwani wamekuwa na mimi na kunipa nguvu siku zote. Niliwasiliana na wakuu wangu nikawaeleza, japokuwa ilikuwa vigumu kwao kukubaliana, lakini nao waliona hoja zangu za msingi katika maombi yangu na walikubali, japo kwa shingo upande. Jana nilifanya mkutano wa waandishi wa habari na kutangaza rasmi kwamba nimelivua taji la Miss Tanzania.
Happy, unajua sipati neno la kusema kuelezea furaha yangu. Nilikuwa nina wasiwasi mwingi sana baada ya kutokukuona mahakamani siku ile ya kesi yangu. Nilimtuma Savana aje akuangalie. Nashukuru alikukuta unaendelea vizuri, japokuwa nimeumizwa sana na maamuzi hayo mazito uliyochukua ya kulivua lile taji muhimu sana kwako.
Patrick, huna sababu ya kuhuzunika kwa maamuzi haya. Hakuna mtu yoyote aliyenishurutisha kufanya hivi. Nimefanya hivi kutokana na thamani yako kwangu, kwa sababu ninakupenda kuliko kitu chochote kwenye hii dunia,
alisema Happy, alafu akaishika mikono ya Patrick na kuibusu.
Vipi kuhusu maendeleo ya kesi?
Bado sijapata picha halisi kuhusiana na mwenendo mzima wa kesi yangu kwa sababu bado iko katika hatua za awali za kutajwa. Bado upande wa mashtaka wanaendelea kukusanya ushahidi wa kutosha. Savana amenipa moyo kwamba kesi hii haina ugumu kwake. Ninamwamini Savana, ni wakili maarufu sana na hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa kesi toka ameanza kazi hizi za uwakili. Nina uhakika mkubwa sana atashinda hii kesi.
Patrick, unaniamini?
Yes, I do.
Unamwamini Savana?
Yeah, namwamini. Savana ni mmoja wa mawakili mahiri sana hapa nchini. Amekuwa akishughulikia kesi mbalimbali kubwa kubwa na hajawahi kutokea akashindwa. Kwa nini umeniuliza hivyo? Una wasiwasi na Savana?
Never mind. I was just curious. Nilitaka nifahamu tu uwezo wake katika kusimamia kesi. Do you know each other for long? Unajuana na Savana kwa muda mrefu?
Yeah, najuana naye kwa muda mrefu, ni rafiki yangu. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Sasa kwa nini umeniuliza hivyo? Haumwamini Savana?
Si hivyo Patrick. Nahitaji tu kumfahamu vizuri. Tunahitaji wakili mahiri katika kesi hii ambaye ataweza kuisimamia na kuhakikisha kwamba tunashinda. Savana anahitaji shilingi ngapi katika kusimamia kesi hii hadi mwisho? Nahitaji na mimi nitie mchango wangu katika kumlipa wakili atakayesimamia kesi hii.
Oh no. Usihofu Happy kuhusu malipo ya Savana. Hakutakuwa na malipo yoyote kwa sababu Savana anaifanya kazi hii bila malipo yoyote. Amejitolea yeye mwenyewe kuzibeba gharama zote za kesi hii. Huo ni mchango wake kwangu.
Patrick, anawezaje kuisimamia kesi kubwa kama hii Bila kuhitaji malipo yoyote?
Kama nilivyokuambia Happy kwamba mimi na Savannah ni marafiki wa siku nyingi na amejitolea kuifanya kazi hii bure kabisa bila malipo yoyote yale. Tunachotakiwa kukifanya ni kumpa ushirikiano ambao yeye anauhitaji na kwa pamoja tutaishinda hii kesi, alisema Patrick. Alafu akageuza shingo yake akamtazama askari magereza aliyekuwa amesimama pembeni kidogo akiangalia saa yake. Happy, naona hatutakuwa na muda mrefu zaidi wa kuongea. Ninachokuomba, usiwe na wasiwasi wowote kuhusu mimi. Niko salama na nitaendelea kuwa vizuri. Nimefarijika sana kwa kuja kunitazama. Ninafurahi zaidi kama ukija kunitazama mara kwa mara. Kuhusu kesi yangu na kuhakikishia kwamba kwa mara nyingine tena kwamba usiwe na wasiwasi yoyote ile. Savannah atashughulikia kila kitu. Ninachokuomba, jaribu kuwa naye karibu ili aweze kukufahamisha kila kinachoendelea kuhusiana na kesi hii.
Patrick, natamani niendelee kukaa nawe hapa japo kwa siku nzima. Najisikia vibaya sana kuondoka na kukuacha peke yako, my darling. Sijui nitafanya nini.
Usihofu kuhusu mimi Happy, niko salama na ninapata kila ninachokihitaji. Savannah anafahamika sana hapa. Kwa hiyo kwa heshima yake ninapata huduma nzuri tofauti na mahabusu wengine. Kwa hiyo nakuomba uwe na amani ya moyo. Kitu cha msingi ni kuongeza maombi ili mambo haya yaweze kufikia mwisho. Ila usisahau kuwasiliana na Savannah mara kwa mara. Kama kuna chochote ninachotaka kukwambia, nitakuwa namtumia hata yeye, kwa sababu yeye huja hapa gerezani kila siku na kunitazama na kuniletea taarifa mbalimbali kuhusiana na kesi yangu.
Patrick, nitakuja mara kwa mara kukutazama. Nitashirikiana na Savannah kwa ukaribu sana kama ulivyosisitiza,
alisema Happy, kisha akamkumbatia Patrick. Mama, muda umekwisha. Patrick anatakiwa kurudishwa ndani, alisema yule askari magereza aliyekuwa akimlinda Patrick. Happy na Patrick walipeana mabusu na kisha kainuka taratibu na kuanza kuelekea mahabusu. Happy alimtazama mpenzi wake huku machozi yakimtoka hadi alipopotea kabisa. Okay, Happy, twende sasa, alisema mzee Kibao huku akimshika bega mwanae na taratibu akamshika mkono akatoka mle ndani.
Daddy, nimefarijika sana na nimeumia pia baada ya kumwona Patrick,
alisema Happy wakiwa garini wakiondoka. Mimi naamini hata Patrick amefurahishwa sana na amefarijika sana baada ya kukuona. Nilimtazama machoni, alishindwa kuificha furaha yake. Vipi kuhusu mwenendo wa kesi?
Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba kesi inakwenda vizuri na amenitaka nisiwe na wasiwasi kwa sababu wakili anayemtetea ni mahiri sana katika kuzisimamia kesi kama hizi. Lakini dadi, bado nina wasiwasi kama kweli Savannah anaweza kuifanya kazi hii ipasavyo. Nafikiria kumtafuta wakili mwingine ili aungane na Savannah katika kusimamia hii kesi.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi kuhusiana na wakili anayemtetea Patrick? Una shaka na uwezo wake?
Sina shaka na uwezo wake, lakini nina wasiwasi kidogo, kwani hahitaji hata senti 100 katika kusimamia kesi hii. Amejitolea kuifanya kazi bure kabisa bila malipo eti.
Bila malipo?
Ndiyo dadi, anadai kwamba hahitaji hata senti moja na yeye ndiye atakayegharamikia gharama zote za kesi hii.
Kama Patrick anayo imani na huyo wakili wake, basi hakuna tatizo. Kitu cha msingi ni kutoa ushirikiano kwa haraka pale utakapohitajika. Tukisema tutafute tena wakili mwingine kwa sasa, inaweza ikaleta tatizo katika familia ya Patrick.
Nakubaliana nawe dadi, inaweza ikaleta mgongano mkubwa baina yetu. Kitu pekee ninachokiona cha msingi ni kuwa karibu na Savannah kama Patrick alivyosema,
alisema Happy, kisha akachukua simu na kuzitafuta namba za simu za Savannah akapiga. Hello Happy.
Hello Savannah, habari yako?
Habari yangu nzuri Happy, vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri Savannah, nimetoka kumwona Patrick.
Vizuri sana Happy. Namna hiyo utamfanya Patrick afarijike na kupunguza mawazo.
Savannah, uko wapi mida hii? Ninaweza kupata nafasi ya kuonana nawe leo hii?
Kwa sasa niko nyumbani kwa
Kwa kina Vero, mazishi yake yanafanyika leo na hivi sasa tunasubiri mwili wa marehemu uwasili ili tuanze zoezi la kutoa heshima za mwisho na baadaye tuelekee kanisani na kisha makaburini kwenda kumpumzisha,
alisema Savana. Kikapita kimya kifupi. Taarifa ile ilimshtua sana Happy na kutonesha kidonda cha moyo. Alianza kuangusha machozi Happy.
Happy? Savana.
Happy akataka kusema kitu lakini akashindwa. Happy, nitakutafuta baada ya mazishi. Nitakuja nyumbani kwenu kukuona. Kwa sasa vimeanza vilio. Mwili wa marehemu umewasili, alisema Savana. Happy hakujibu kitu, akakata simu. Vipi, kuna kitu gani kimetokea?
Daddy, Vero anazikwa leo,
alisema Happy, alafu akainama. Mzee Raymond alivuta pumzi ndefu sana, akageuza shingo na kumtazama mwanae. Happy binti yangu, usiwaze sana kuhusu jambo hili. Jitahidi kusahau kuhusu hilo tukio. Kwa sasa elekeza nguvu zako katika kuhakikisha kwamba Patrick anatoka gerezani.
Daddy, it's difficult to forget about what happened that night. Mimi ndiye niliyemuua Vero. Bila mimi Vero angekuwa hai mpaka hivi sasa, Daddy,
alisema Happy huku akilia. Mzee Raymond alibidi apunguze mwendo wa gari na kuliegesha pembeni. Happy binti yangu, tafadhali nyamaza kulia. Hukukusudia kufanya jambo lile. Ile ni ajali kama ajali nyingine. Ulimsukuma Vero kwa ajili ya kumsaidia Patrick wako na hukudhamiria kumuua. Usijilaumu sana kwa kilichotokea, sawa? Alisema mzee Raymond. Happy aliinua kichwa chake na kufuta machozi.
Nimekusikia baba, lakini moyo wangu unauma sana,
alisema Happy. Mzee Raymond akamtazama binti yake alafu akawasha gari. Naam, eneo lote liligubikwa na sauti za vilio baada ya msafara magari kuwasili nyumbani kwa kina Vero ukitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili kuchukua mwili wa Vero. Gari maalum lililokuwa na mwili wa Vero likapewa nafasi na halafu jeneza zuri jeupe lenye nakshi za kupendeza likashushwa kutoka garini na kuingizwa ndani. Mahala hapa hapakuwa na masikilizano tena kutokana na vilio vingi, na wengi walianguka na kupoteza fahamu. Kwa wale ambao bado walikuwa hawaamini kama ni kweli Vero alikuwa amefariki dunia, na sasa waliamini baada ya kuliona jeneza lile na kuzidisha vilio. Ilichukua zaidi ya nusu saa kuwatuliza waombelezaji, na kisha mwongoza shughuli akawasomea ratiba nzima ya mazishi. Joeli Armendo, mjomba wa Vero, alipanda jukwani na kusoma historia ya marehemu, alafu zikafuata nyimbo za maombolezo toka kwenye kwaya aliyokuwa akiimba Vero. Baada ya kwaya kumaliza wimbo wa maombolezo, kikafuata kipindi cha kutoa salamu za rambirambi. Watu na vikundi mbalimbali walipanda na kutoa rambirambi zao na kumwelezea Vero kama binti aliyekuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Wote walieleza namna walivyokuwa wameguswa na kifo kile. Baada ya watu na makundi mbalimbali kumaliza kutoa salamu zao za rambirambi, mwongoza shughuli akachukua kipaza sauti na kusema, tunawashukuru nyote kwa salamu zenu za rambirambi na namna ulivyoguswa na msiba huu mzito. MC yule akanyamaza kidogo, kisha akaendelea. Kama mlivyosikia historia ya marehemu ya kwamba hadi anakutwa na mauti, alikuwa na mchumba anayeitwa Patrick ambaye alikuwa katika maandalizi ya mwisho ya kufunga ndoa. Kutokana na tukio hili, kwa sasa Patrick anashikiliwa na vyombo vya usalama. Lakini pamoja na kwamba yuko gerezani, ametuma salamu zake za rambirambi kwa msiba huu mzito wa mchumba wake. Tunao hapa wawakilishi kutoka familia ya Patrick ambao wameshakuja kuungana nasi katika mazishi ya binti yetu. Papo hapo, bila kusahau ni kwamba Patrick naye amempoteza babake mzazi siku ya jana. Kwa hiyo kijana huyu amekutwa na msiba miwili hivi sasa. Kabla tujaingia katika zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu, naomba kwa heshima kubwa niwaite hapa jukwani Wawakilishi kutoka familia ya Patrick, karibuni sana ndugu zetu, alisema mwongoza shughuli, na minong'ono ilianza kusikika. Taratibu Andrew na Savana walipanda jukwani. Andrew alikabidhiwa kipaza sauti. Ndugu waombelezaji, tumesimama hapa mbele yenu kuwakilisha salamu nyingi za pole kwa familia hii kufuatia kifo cha mpendwa wetu Veronica. Sipati neno la kusema kuelezea uchungu tulionao sisi kama familia ya Patrick kwa kifo hiki cha ghafla cha Veronica. Sote tulimpenda sana na kumjali kama ndugu yetu, shemeji yetu, mchumba wa ndugu yetu Patrick. Hakuna alifahamu kama ingetokea haya iliyotokea. Naomba mfahamu ya kwamba tumeumizwa sana na kifo hiki. Hii ni kazi ya Mungu na siku zote haina makosa, alisema Andrew, kisha akanyamaza kidogo na kuwatazama waombelezaji waliokuwa kimya wakimsikiliza. Wakati hata sisi kama familia tulikuwa katika taharuki ya juu sana kilichotokea. Hata sisi pia tumempoteza mzee wetu, baba mzazi wa Patrick. Haya ni majonzi makubwa sana, na familia zetu kwa sasa zinapitia kipindi kigumu sana. Hakuna cha kufanya zaidi ya kuziombea roho za wapendwa wetu zipumzike kwa amani. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akaendelea. Baada ya tukio lile lilipotokea umauti wa Vero, Patrick anashikiliwa na vyombo vya usalama. Na tayari kesi yake imeanza kutajwa. Tuna hakika ya kwamba haki itatendeka. Naomba ndugu zangu tuviache vyombo vya kutoa haki vifanye kazi yake. Najua kwamba tukio hili yataibuka mambo mengi sana, chuki, visasi na uhasama. Lakini nawasihi sana ndugu zangu tusifike huko. Sisi tayari ni ndugu, kwa hiyo tusikubali hata kidogo tukio hili likatugawa na kujenga chuki miongoni mwetu. Tuendelee kushikamana katika nyakati hizi ngumu tulizonazo na tuepuke kuishi kwa uhasama na kulipizana visasi. Visasi havitaweza kurudisha uhai wa wapendwa wetu. Binafsi nimekuwa rafiki mkubwa sana wa Patrick na Vero kwa muda mrefu sana na ninawafahamu kiundani. Ninafahamu mapenzi yao pengine kuliko mtu mwingine yeyote kutokana na ukaribu wangu kwao. Kilichotokea hata mimi bado ninakiona kama ni ndoto. Andrew alinyamaza kidogo kisha akaendelea tena. Akiwa gerezani, Patrick ametuma salamu zake za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Vero. Baada ya salamu hizo za familia, napenda sasa nikabidhi mchango wetu wa pole wa shilingi milioni 3. Na hapo hapo kwa taarifa ya kwamba baba mzazi wa Patrick atazikwa kesho. Kwa wale mtakaweza kufika, karibuni sana kuungana nasi katika kumpumzisha mzee wetu. Alimaliza Andrew, kisha akachukua bahasha na kumkabidhi mwongoza shughuli. Yeye na Savana wakashuka jukwani. Katika sehemu waliokuwa wamekaa familia ya Vero, Leoniki, dada mkubwa wa Vero, alikuwa amefura kwa hasira wakati Andrew akitoa salamu zile za rambirambi. Sara alikuwa amekaa pembeni yake akimtuliza na kumwomba asifanye jambo lolote la aibu mbele ya umati ule mkubwa wa watu. Naam, zoezi la kuuaga mwili wa marehemu likaanza na kuchukua muda mrefu zaidi ya ilivyokuwa imetazamiwa kutokana na umati mkubwa wa watu. Baada ya zoezi kukamilika, waombolezaji walipata chakula kisha ukaanza utaratibu wa kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada. Magari yakapangwa vizuri na kisha jeneza lenye mwili wa Vero likatolewa ndani na kuingizwa katika gari maalum na safari ya kuelekea kanisani ilianza. Vilio viliendelea kusikika kutoka kwa akina mama waliokuwa wakilipungia mkono jeneza lenye mwili wa Vero wakati likiondolewa, kwani ilikuwa ni mara yao ya mwisho kumwona tena mpendwa wao. Watu waliingia katika magari na safari ya kuelekea kanisani ilianza. Ulikuwa ni msururu mrefu wa magari na wengineo ambao hawakutaka kupanda magari walikuwa wakitembea kwa miguu kwa sababu kanisa halikuwa mbali na makazi ya kina Vero. Hata kabla ya kuwasili kwa mwili wa marehemu kanisani, tayari kanisa lilikushajaa watu. Hii ilionyesha ni jinsi gani kifo cha Vero kiliwagusa watu wengi sana. Jeneza likashushwa garini na kuingizwa kanisani, na kabla ya kuanza kwa ibada ikatolewa tena nafasi nyingine kutoa heshima za mwisho kwa wale ambao hawakuipata nafasi hiyo nyumbani. Zoezi hili lililazimika kusitishwa kutokana na idadi kubwa ya watu. Hivyo ibada ilichukua takriban lisali moja.
Alafu safari ya kuelekea makaburini kwa ajili ya kuhitimisha safari ya mwisho wa Vero ilianza. Mnamo majira ya saa 10 za jioni waliwasili makaburini na ikafanyika ibada ya makaburini, na taratibu mwili wa Vero ukashushwa kaburini. Lilikuwa ni tukio lililofanya watu wengi kupoteza fahamu. Miongoni mwa watu waliopoteza fahamu alikuwa ni Loniki. Hii ilikuwa ni mara ya tatu katika siku hii kupoteza fahamu. Kifo cha Vero kilikuwa kimemuumiza mno Loniki. Familia na watu wa karibu wa marehemu wakatupa udongo kaburini na kisha likaanza zoezi la kulifunika kaburi. Baada ya zoezi lile lililofanywa na mafundi mahiri kukamilika, yakawekwa mashada ya maua, halafu padre akalibariki kaburi na kisha watu wakatawanyika na kurejea msibani kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Safari ya Vero duniani ilikuwa imefikia ukomo, maskini ya Mungu. Mapenzi yanamuondoa Vero duniani. Andrew, mimi naondoka. Nahitaji kuonana na Happy jioni hii, alisema Savana muda mfupi tu baada ya kurejea nyumbani kwa akina Patrick wakitokea katika mazishi ya Vero. Sawa Savana, tutaonana kesho. Patrick anafahamu kama babake anazikwa kesho? Sina hakika kama nafahamu, lakini nitamfahamisha nitakapomtembelea kesho asubuhi. Ukionana naye kesho mpe salamu zangu nyingi. Nitakwenda kumtembelea baada ya kumalizika kwa shughuli hizi za msiba wa mzee, alisema Andrew. Kisha Savana akaingia garini na kuondoka kuelekea nyumbani kwa kina Happy. Kwa kweli hata mimi niliumia sana katika mazishi ya Vero. She was so pretty girl. Maskini Vero amekufa na uzuri wake. Happy alistahili hii adhabu kwa kosa alilolifanya. Sielewi kwa nini Patrick ameamua kujitwisha mzigo huu yeye ambao hata hakustahili, aliwaza Savana akiwa njiani kuelekea kwa akina Happy. Hata hivyo nitamsaidia Patrick kwa kila namna nitakavyoweza, na hataishinda hii kesi. Ninayafanya haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwake. Ninampenda Patrick. Toka tulipoamua kusitisha mahusiano yetu baada ya mimi kumpata George, bado sijaweza kumsahau kumtoa Patrick moyoni mwangu. Hii ni nafasi yangu ya kumrudisha tena Patrick kwangu. Nitaishinda hii kesi na Patrick lazima awe wangu tena. Happy hastahili kuwa na Patrick tena, aliendelea kuwaza Savana. Jua tayari lilikwisha punguza nuru yake kuashiria kwamba muda wote litazama kulipiza giza lichukue nafasi yake. Savana alifika nyumbani kwa kina Happy. Alifunguliwa geti na kuingia ndani. Akapokelewa na mtumishi wa ndani. Happy, nimemkuta.
Ndiyo, umemkuta. Karibu ndani, ngoja nikamuite,
alisema yule msichana na kuelekea chumbani kwa Happy. Akamtaarifu ya kwamba Savana amekwishafika. Happy alitoka chumbani kwake na kuelekea sebuleni.
Karibu sana Savana.
Nashukuru sana Happy, unaendeleaje?
Naendelea vizuri Savana. Namshukuru Mungu kwani ninazidi kupata nguvu kila siku.
Nafurahi kusikia hivyo Happy. Ni jambo la faraja sana kuona hali yako inaonekana inazidi kuimarika siku hadi siku, alisema Savana. Kilipita kimya kifupi kisha Savana akaendelea. Happy, nasikia kwamba umelivua taji la Miss Tanzania.
Ndiyo Savana, niliamua kulivua taji lile ili kuendelea kulipa heshima yake, kwa sababu kila neno baya lilikuwa linasemwa kwa kutanguliza Miss Tanzania badala ya Happy Kibaho. Nilifikiria na kuona haitokuwa busara kama taji la Miss Tanzania likaendelea kuchafuliwa. Nikaona ni bora tu nilivue.
Pole sana Happy. Haya ilikuwa ni maamuzi magumu sana uliyofanya.
Nimekwisha poa Savana. Sikuwa na njia nyingine ya kuifanya zaidi ya kulirudisha lile taji.
Sawa. Nimetoka katika mazishi ya Veronica. Mimi na Andrew tulikwenda kuiwakilisha familia ya Patrick katika mazishi, alisema Savana.
Happy hakujibu kitu, aliinama chini. Happy, nimepitia mara moja kukuona kama ulivyokuwa umeniomba.
Samahani Savannah kukukusumbua. Ni kweli nilihitaji kuonana nawe kwa maongezi ya umuhimu.
Na kusikiliza Happy, niambie.
Leo nimekwenda kuonana na Patrick gerezani. Tumeongea japo sio kwa muda mrefu. Nilijaribu kumuuliza kuhusiana na maendeleo ya kesi na akanitoa wasiwasi na kusema kwamba mambo yote kuhusiana na kesi hii ameyaacha mikononi mwako, na amenihakikishia kwamba wewe ni wakili mahiri kwa kesi kama hizi, haziwezi zikakusumbua hata kidogo. Kuna kitu aliniambia vile vile kilichonishtua kidogo, eti ni kwamba umekataa malipo yoyote na kwamba unaifanya kazi hii bure kabisa. Ni kweli?
Happy, ni kweli kabisa alichokueleza Patrick. Mimi ndiye ninayesimamia kesi ya Patrick nikishirikiana na mawakili wa uzoefu kutoka katika kampuni yangu ya uwakili. Kuhusu malipo, ni kweli kama alivyokuambia Patrick. Sihitaji kulipwa hata senti moja. Nimejitolea kuifanya kazi hii bure kwa sababu Patrick ni rafiki yangu mkubwa na wa siku nyingi sana. Kuna tatizo lolote katika hilo?
Hakuna tatizo Savannah. Nilihitaji tu kupata uhakika kutoka kwako kwa sababu haikuniingia akilini mtu kusitisha shughuli zake nyingine na kusimamia kesi hii ngumu bila kuhitaji kulipwa hata shilingi moja. Labda naomba niwe wazi kwako Savannah kwamba moyo wangu hauna amani hata kidogo nikimwona Patrick gerezani. Nataka kufanya kila linalowezekana ili Patrick ashinde kesi hii atoke gerezani. Na ndio maana ninahitaji kuwa na uhakika kuhusiana na mtu anayesimamia kesi yake. Kwa maana hiyo Savannah, kama kuna kiasi chochote cha pesa ambacho ungependa kulipwa, usisite kuniambia, nitakupatia,
alisema Happy. Savannah alicheka kidogo kisha akamtazama Happy. Happy, mimi na wewe tumekutana na kufahamiana hivi karibuni baada ya kutokea tukio hili. Hata hivyo nadhani bado haujanifahamu vizuri. Mimi na Patrick tumekutana miaka mingi iliyopita na tunafahamiana vizuri sana. Sipendi kujisifu, lakini mimi ni wakili mwenye uwezo mkubwa wa kusimamia kesi kubwa, na karibu katika kesi zote ambazo tumewahi kuzisimamia, mimi na kampuni yangu hatujawahi kushindwa. Ni kutokana na umahiri huo katika sheria nimeweza kukusaidia hata wewe kuondokana na kesi hii ambayo inayomkabili Patrick, ambayo ulistahili uibebe wewe. Patrick ananifahamu vizuri na ndio maana hakusita kuiweka hatima ya kesi yake mikononi mwangu. Kuhusu malipo bado narudia tena kwamba sihitaji chochote. Nafanya kazi hii kwa moyo kumsaidia rafiki yangu Patrick na si kwa ajili ya kutengeneza pesa. Ninazo pesa za kutosha, na hata nikikwambia unilipe kwa unavyotaka, unaweza kunilipa milioni 100. Labda nikikwambia sasa nataka unilipe, nilipe milioni 100. Aliuliza Savannah akionyesha wazi kukerwa na maneno yale ya Happy. Happy aliinama chini. Can you pay me 100 million? Nakuuliza wewe Happy.
Savannah, samahani kama nimekuudhi, lakini halikuwa kusudio langu kufanya hivyo. Lengo langu nilitaka niwe na uhakika kuhusu utetezi wa Patrick.
One more thing. Happy, wewe ni nani? Who are you? Aliuliza Savannah huku sauti yake ikionyesha kuanza kubadilika. Happy alikaa kimya. Labda nikwambie kitu kimoja Happy. Wewe sio hata mwanafamilia wa Patrick. Sasa nakushangaa unapokuwa na wasiwasi, unapotaka kujitoa kuhusu Patrick. Who are you?
Savannah, samahani kama kwa kukuuliza vile nimekukera. Niliuliza kwa lengo zuri tu.
Happy, nimeshangazwa sana na namna ulivyoonyesha wasiwasi kwangu. Umesahau ya kwamba mimi ndiye niliyesababisha wewe uwe huru mpaka wakati huu na Patrick awe gerezani? Kesho asubuhi Nitakwenda kumtembelea Patrick na nitamwambia kwamba anajitoa katika hii kesi yake, sababu umeonyesha kutokuniamini. Nadhani litakuwa jambo la busara kama utaitumia nafasi hiyo kumweka wakili unayemtaka wewe, ambaye atafanya kazi hii kwa malipo, tofauti na mimi ambaye sihitaji hata senti moja.
Savana, nakuomba usifanye hivyo. Usimueleze chochote Patrick, atazidi kuumia. Nakuomba sana Savana, usimwambie Patrick chochote.
Happy, asante sana. Mimi naondoka. Kumbe umenipotezea muda wangu mwingi kuja hapa kunieleza mambo kama haya, alisema Savana huku akiinuka na kutoka mle sebuleni. Happy alikuwa ameinamisha kichwa chini. Pumbavu, alisema Savana kwa hasira baada ya kuingia katika gari lake. Sijawahi kudharauliwa hata siku moja kuhusiana na kazi yangu, na sipendi mtu anidharau taaluma yangu. Sikuwa nimetaka kukasirika, lakini Happy amenikasirisha sana. Yeye ni nani hadi nifanyie mahojiano na kunioji kwa uwezo wangu? Yeye ni nani? Huwa mbavu. Na nitamsambaratisha Happy. Nitahakikisha Patrick hampati tena, aliwaza Savana. Baada ya kurejea nyumbani kutoka katika mazishi ya Veronica, Loniki hakutaka tena kuongea wala kuonana na mtu yeyote. Alijifungia chumbani kwake.
Hii sio ndoto kama nilivyokuwa nadhani. Hii ni kweli, mdogo wangu Vero amekwenda na sitomwona tena. Nilimpenda kupita kiasi, na hii ndio sababu ilionifanya niumie kiasi hiki. Vero amekufa, mdogo wangu amekwenda na uzuri wake. Sitopata tena ndugu kama yeye. Patrick ameniondolea furaha ya maisha yangu, na kwa hili sitomsamehe Patrick hata siku, yani mpaka siku naingia kaburini. Lazima nihakikishe nimelipiza kisasi cha mdogo wangu. Kitendo alichofanywa na ule shetani si cha kibinadamu na hakivumiliki hata kidogo, na naapa kwa miungu yote kwamba lazima yeye na wale wote walioshiriki kumuua ndugu yangu watalipa. Damu ya Vero haiwezi kupotea bure. They must pay,
alisema kwa hasira Loniki, huku akigonganisha mikono yake. Aliinuka kitandani, alienda kabatini akachukua pakti la sigara, alichomoa moja na kuanza kuvuta huku akipuliza moshi mwingi hewani.
Sara naye lazima atanieleza kwa nini kila mara amekuwa mtetezi mkubwa sana wa Patrick. Hata amediriki kualika watu waje msibani. Anaonekana hana uchungu wote na kifo cha mdogo wetu Vero. Lazima naye nipambane naye. Zile fedha zilizotoka kwa kina Patrick nazo lazima zirudi zilikotoka. Itakuwa ni dhiaka kubwa sana kuzikubali pesa zilizotoka kwa watu waliomuua ndugu yetu. Sitokubali kamwe fedha zile ziendelee kukaa mikononi mwetu. Kama hawatozirejesha zilikotoka, nitazirejesha mimi mwenyewe,
aliwaza Loniki huku akiendelea kuvuta sigara kwa fujo.
Sitorejea London hadi nihakikishe wale wote walioshiriki katika kumuua Vero mdogo wangu wamelipa kwa uovu wao. Lazima walipe. Sihitaji hiyo haki ya mahakama. Nitaitafuta haki kwa namna yoyote ninayoijua mimi mwenyewe,
akawaza Loniki huku akiendelea kupuliza moshi mwingi wa sigara hewani. Alifungua mlango na kutoka mle chumbani akamfuata shangazi yake.
Shangazi, naomba simu yako, kuna mtu anahitaji kuwasiliana naye,
alisema Loniki, na shangazi yake alimpa simu. Loniki akarejea chumbani kwake, akachukua kitabu ambacho huandika kumbukumbu zake. Akautafuta ukurasa ambao ameandika namba mbalimbali za simu. Akazipata namba za simu alizokuwa anazitafuta, akaziandika katika simu, kisha akapiga.
Halo Lina, Loniki hapa naongea.
Wow, Loniki, ni wewe kweli? Oh, siamini, umekuja lini shoga yangu? Na mbona umerudi kimya kimya?
Lina, ina maana hujasikia matatizo yalionipata?
Matatizo? Matatizo gani?
Lina, ina maana huna taarifa zozote?
Mbona unanishtua Loni?
Mimi sina taarifa zozote kwa sababu nimerudi mchana wa leo kutoka Nairobi. Kuna mizigo yangu ilikwama pale, kwa hiyo sifahamu chochote na wala sijajua kama umerudi. Nini kimetokea Loniki?
Lina, nimepatwa na msiba mzito.
Msiba? Pole Loniki. Nani kafariki?
Veronica amefariki dunia.
Vero? Huyu mdogo wako?
Ndio Lina.
Acha masiara Loniki ujue.
Sio masiara Lina. Ni kweli Vero mdogo wangu amefariki dunia na ni kifo ambacho kimetangazwa sana na nchi. Nchi nzima wanajua kwamba Vero amefariki dunia. Jioni ya leo tumetoka kumzika katika makaburi ya Kinondoni.
Loniki umenishtua sana. Unajua bado siamini kama ulionieleza ni ya kweli.
Sikudanganyi Lina. Ni kweli kabisa Vero amefariki dunia. Vero hatunaye tena.
Oh my God. Pole sana Loniki. Kwa kweli ni msiba mzito sana na wala sina taarifa zozote. Loniki, nitajitahidi nifike hapo nyumbani kesho asubuhi kwa sababu kwa sasa niko mbali kidogo.
Nitashukuru sana kama utafika Lina. Ninahitaji sana kuonana na wewe. Nina maongezi nawe ya umuhimu mno.
Usijali Loniki, nitafika hiyo kesho bila kukosa. Mpe pole sana mama pamoja na Sara.
Asante sana Lina. Tutaonana hiyo kesho. Alisema Loniki na kukata simu. Alichukua sigara nyingine katika pakti na kuiwasha. Aliendelea kuvuta. Kumepambazuka katika jiji la Dar es Salaam. Siku mpya imeanza. Pilika pilika katika jiji hili kubwa la kiuchumi nchini Tanzania zilikuwa zikiendelea kama kawaida. Majira ya saa 3 za asubuhi ilimkuta Savana katika gereza la Uwangwa kwa ajili ya kuonana na Patrick. Aliwahi sana kufika siku hii ya leo. Kutokana na kufahamika kwake hupewa nafasi ya kuongea na mteja wake katika chumba maalum, tofauti na watu wengine ambao hukutana na mahabusu katika sehemu yenye uwazi. Dakika 8 toka ingia mle chumbani, mlango ukafunguliwa na Patrick akaingia. Hello Patrick. Mambo vipi Savana? Mambo poa Patrick, unaendeleaje? Naendelea vizuri Savana. Asante sana kwa msaada wako, kwani ninapata huduma nzuri hapa gerezani tofauti na mahabusu wengine. Vipi, unaendeleaje? Mimi pia niko salama Patrick. Nafurahi kama unapata huduma nzuri. Unajua mkuu wa gereza hili ni rafiki yangu sana, na hata viongozi wengine wa magereza nafahamiana nao sana. Kwa hiyo ninafurahi kama ombi langu kwao la kuwaomba kupatia huduma nzuri linatekelezwa. Patrick, unajisikiaje leo? Najisikia vizuri Savana, nipe habari za huko duniani. Okay, jana tumemzika Veronica. Amezikwa katika makaburi ya Kinondoni. Watu walikuwa wengi mno, alisema Savana. Patrick alinama chini. Baada ya sekunde kadhaa, Savana akaendelea. Mimi na Andrew tulikuwakilisha wewe na familia nzima katika mazishi hayo, ikiwa na pamoja na kupeleka salamu za rambirambi kwa niaba ya familia. Tulipewa nafasi ya kusema machache na Andrew akaongea machache. Alitoa salamu za pole kwa niaba yako. Ndugu wa Vero, mlifanikiwa kuonana nao? Tulionana na Sara ambaye ndiye amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana, na alifika hadi nyumbani kwenu kumpa mama pole kwa msiba wa baba. Dada yake mkubwa Veronica amekuwa ni mgumu sana, na juzi aliwafukuza Andrew na wazee wengine walipokwenda kushiriki katika msiba. Please forgive me Vero. Mimi ndiye sababu ya kifo chako, alisema Patrick huku ameinamisha kichwa. Patrick, leo tunamzika baba. Nasikitika kwamba hutaweza kuhudhuria, lakini usijali kwani nitakuwepo kukuwakilisha. Nashukuru sana Savara kwa taarifa. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye amekuja kunitembelea na kunipa taarifa kuhusiana na kinachoendelea huko nyumbani. Bila wewe nisingefahamu chochote kuhusu mazishi ya Vero wala babangu. Patrick, familia yako wala ndugu zako hawajakutenga wala kukutelekeza. Wameshindwa kufika kukutazama kwa sababu wako katika majonzi makubwa hivi sasa. Baada ya kumaliza shughuli za msiba wa baba, nina imani watakuwa wanafika hapa mara kwa mara kukujulia hali. Okay. Anyway,
Ninastahili hii adhabu ninayoipata kwa sasa.
Patrick, we are here for you. I will always be here for you. Anytime you need a friend or a shoulder to cry on, I will be here. Maumivu yako ni yangu, Patrick, na ndio maana nikakuahidi kufanya kila nitakachoweza kuhakikisha kwamba unaishinda hii kesi. Tafadhali usijihisi mpweke, Patrick.
Nashukuru sana Savana. Toka nimepata na matatizo hayo umekuwa ni mtu wa pekee sana ambaye uko na mimi kila siku. Wewe ndiye mfariji wangu. Sina cha kukulipa Savana kwa wema huu wote ulionitendea. Mungu atakulipa.
Patrick, ninafanya haya yote kwa sababu wewe ni rafiki yangu na ni mtu wangu wa muhimu sana. Alafu kuna kitu nimekumbuka, Patrick.
Kitu gani Savana?
Jana nilikwenda kuonana na Happy baada ya kutoka katika mazishi ya Vero. Happy alinipigia simu na kunitaka nionane naye, kuna jambo anataka kunieleza. Nilishangazwa sana na Happy kuonyesha wasiwasi kwa mimi kuisimamia kesi yako. Anaonekana hana uhakika kama ninaweza kuisimamia kesi hii. Anyway, sitaki kuliongelea sana swala hilo. Nilitaka tu ufahamu ya kwamba umwambie kwamba awe mkimya na awe mfuatiliaji mzuri wa kesi na sio mtoa maamuzi.
Savana, samahani sana kama kuna maneno yoyote aliyokutamkia Happy na kukuudhi kiasi hicho. Ni kweli jana Happy alifika hapa na akaniuliza kuhusu mwenendo wa kesi. Nilimwambia kwamba mambo yote kuhusiana na kesi hii nimeacha mikononi mwako. Sikutegemea kama angekutafuta na kukuuliza kuhusu swala hili. Savana, wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Naomba usimsikilize Happy kwa lolote. Tafadhali nakuomba usiniache. Usiache kunisaidia katika hii kesi. Without you I'm finished. I need you now more than ever. Nakuhitaji sana Savana. Nakuhitaji. Alisema Patrick. Savana alishika mikono ya Patrick.
Patrick, hakuna binadamu yote katika hii dunia ambaye anaweza kunizuia mimi nisikutetee katika hii kesi. I will get you out of here. I will make sure you are free. Believe me.
Nakuamini Savana.
Asante sana Patrick. Kilichonileta hapa siku hii ya leo ni kukujulia hali na kukupa taarifa za kinachoendelea nyumbani. Nitakuja tena kesho.
Savana, nashukuru sana kwa kuja kunitembelea na kunipa taarifa za mazishi ya baba pamoja na Vero. Naomba usiache kuja kunitembelea kwani wewe ndiye mfariji wangu mkubwa kwa sasa.
Usijali Patrick. Hapa ni kama nyumbani na nitakuwa nikija kila siku kujua maendeleo yako. Sitaacha kukutembelea hadi siku nitakayohakikisha kwamba umekuwa huru.
Alisema Savana, kisha akaagana na Patrick na kuondoka.
Ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kumrejesha Patrick katika mikono yangu, lazima kuifuta taswira ya Happy katika akili ya Patrick. Lazima niichafue picha nzuri ya Happy kichwani mwa Patrick. Na hapo ndipo nitakapokuwa na uhakika kwamba ninaweza kumpata Patrick tena. Najua sio rahisi, lakini natakiwa kufanya kitu kimoja tu. Patrick amchukie Happy.
Aliwaza Savana kisha akatabasamu. Savana, Savana, utaweza kweli Savana kumtenganisha Happy na Patrick? Savana, unachokitafuta utakipata. Mimi simo. Mnamo majira ya saa 2:20 za asubuhi, gari moja dogo la kifahari likawasili nyumbani kwa kina Vero. Alishuka mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa gauni refu jeusi na kichwani alijitanda mtandio mweusi na kuvaa miwani mikubwa mieusi kiasi ya kwamba ilikuwa ni vigumu sana kumtambua kwa haraka. Huyu alikuwa ni Lina, rafiki mkubwa kabisa wa Loniki. Mara tu aliposhuka katika gari, Loniki akatokea na kukumbatiana naye. Lina alishindwa kujizuia, alianza kuangua kilio kikubwa na kumfanya Loniki naye aanze kulia. Baada ya kulia kwa takriban dakika 10, Loniki na yule mwanadada ambaye ni rafiki yake kipenzi na wa siku nyingi wakanyamaza. Kisha Lina Alitumia nafasi hiyo kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki waliokusanyika hapo nyumbani wakiendelea na matanga. Alitoa mkono wa pole. Loniki na Lina wakaelekea bustanini. Loniki alimwacha Lina pale bustanini. Loniki yeye akarejea chumbani kwake na kuchukua chupa ya mvinyo pamoja na glasi mbili bila kusahau na pakti yake ya sigara. Loniki akarejea bustanini alikomwacha Lina na kumimina mvinyo katika glasi. Akawasha sigara na kupuliza moshi mwingi hewani.
Loniki, bado hujaacha tabia yako ya kuvuta sigara?
Aliuliza Lina. Loniki alipuliza tena moshi mwingi hewani. Lina, siwezi kuacha kuvuta sigara. Nimeanza kuvuta sigara nikiwa shule ya msingi na siwezi kuacha sasa hivi. Vipi wewe huvuti tena?
Hapana Loni, niliacha kuvuta sigara muda mrefu sana. Nilipatwa na tatizo la kifua, nikashauriwa kuachana na sigara,
alisema Lina. Alafu kikapita kimya kifupi. Loniki bado aliendelea kunywa mvinyo na kuvuta sigara.
Loniki, pole sana shoga yangu kwa msiba huu mkubwa. Unajua bado siamini kama ni kweli Viola amefariki dunia. Usiku kucha nilikuwa nikitafakari kuhusu swala hili kama ni kweli au ulikuwa unanitania. Hapa nilipo mwili wote unanitetemeka. Nimeshtuka mno.
Lina, ni vigumu kuamini, lakini ukweli ni kwamba Vero hatunaye tena. Jana tumempumzisha katika nyumba yake milele. Hata mimi bado inaniwia ugumu sana kuamini ya kwamba sitamuona tena mdogo wangu Veronica. Tabasamu lake, ukarimu na ucheshi wake hatutoviona tena.
Inaniuma Lina, inaniuma mimi,
alisema Loniki huku akilengwa na machozi. Alichukua glasi yake ya mvinyo na kupiga funda kubwa, alafu akawasha sigara nyingine. Lina ambaye naye alikuwa anafuta machozi alimtazama shoga yake na kusema,
lakini Loniki, hebu nieleze, kifo cha Vero kimesababishwa na nini? Alikuwa anaumwa? Nakumbuka mara ya mwisho kuonana naye ni wiki 3 zilizopita. Nilimwomba afike dukani kwangu ili kuchukua mchango wangu wa harusi, sababu nilikuwa na safari ya kwenda Dubai. Alifika dukani kwangu nikaonana naye na kumpatia mchango na akaniahidi kuniletea kadi ya harusi. Taarifa za kifo chake cha ghafla zimenishtua ujue.
Lina, Lina, hii dunia imejaa watu wakatili, hakuna mfano. Wamemkatili uhai mdogo wangu. Vero hakupaswa kufa mapema namna hii.
He, Loniki, ina maana Vero ameuawa? Nani hao wamefanya kitendo cha kinyama hivyo?
Lina, ilikuwa ni siku ya pili toka aliporejea nchini akitokea London, alikokuja kufanya manunuzi ya harusi yake. Kwa mujibu wa maelezo niliyopewa ni kwamba aliporejea kutoka London alikwenda kumtembelea mchumba wake na kushinda huko, na baadaye jioni wakaelekea nyumbani kwa wazazi wa Patrick kulikokuwa kuna kikao. Baada ya kufika huko kikaoni, Patrick akasimama na kuanza kueleza mambo ambayo ni upuuzi mtupu, na baadaye akatangaza kwamba amevunja uchumba kati yake na Vero.
He. Jamani,
usishtuke Lina, dunia hii imejaa watu makatili mno. Baada ya tangazo hilo la kuvunja uchumba, watu wengi walianguka na kupoteza fahamu. Kwa mujibu wa mashuhuda, baada ya kitendo kile, Vero alipotea na haikujulikana alikwenda wapi. Baba mzazi wa Patrick ambaye naye amefariki dunia jana, alikimbizwa hospitalini kwa shinikizo la damu. Wakiwa hospitalini walikompeleka babao, Patrick na huyo kahaba wake ambaye inasemekana ndiye chanzo cha kuachana na Vero, walishangaa kumwona Vero ametokea ghafla akiwa na bastora. Ulitokea ugomvi na Patrick akataka kumnyang'anya Vero ile bastora, na aliposhindwa akaamua kumsukuma Vero akajigonga ukutani na kupoteza maisha. Wamemuua mdogo wangu, wamefanya ukatili mkubwa.
Pole sana Loniki, kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha sana. Siamini kama ni kweli ujue Patrick amemfanyia hivyo Vero. Kwa nini amefanya hivyo?
Eti ni kwa sababu alimpata mwanamke mrembo ambaye ni Miss Tanzania, akamwona Vero mdogo wangu hafai.
Yaani Patrick aliamua kumwacha Vero kwa sababu ya huyo Miss Tanzania?
Ndiyo.
Jamani, huu ni ukatili mkubwa. Hawa wanaume hawavumiliki hata kidogo.
Lina, huu ni ukatili mkubwa sana Lina. Vero amekufa na uzuri wake mdogo wangu. Hakuwa hata na mchumuko.
Kwa hiyo Patrick yuko wapi sasa? Amekwisha kamatwa?
Anashikiliwa na jeshi la polisi. Tayari kesi yake imekwisha tajwa mahakamani.
Afadhali kama amekamatwa, haki itendeke, kwani siku hizi mahakama zimeboreshwa na mashauri yanaharakishwa sana. Lazima ahukumiwe kutokana na kosa alilotenda. Anastahili kifungo kirefu gerezani au ikiwezekana hata kifo.
No Lina, no. Mimi sihitaji hiyo haki ya mahakama. Sina huo muda wa kusubiri haki itendeke. Baada ya miaka 2 eti ndo kesi itolewe, ihukumiwe sijui. Isitoshe, siviamini vyombo vya kutoa haki. Ni watu wangapi wametenda makosa makubwa na hata mauaji, lakini bado tu tunawaona mtaani. Hakuna anayeweza kufahamu uchungu nilionao moyoni, hakuna.
Kwa hiyo umepanga kufanya nini Loniki?
Ndio maana nimekuita Lina. Kuna mambo nataka unisaidie.
Sema chochote Loniki, mimi niko tayari kukusaidia shoga yangu.
Alisema Lina. Loniki alikunywa funda moja la mvinyo, kisha akaanza kusema jambo analotaka kulisema. Msikilizaji, je, nini hicho ambacho Loniki amepanga kukifanya? Basi usisite kufuatilia katika sehemu ya 8 kujua mipango gani hiyo Loniki alionayo kumshirikisha rafiki yake Lina ili watekeleze mpango wao wa kulipiza kisasi. Tukutane katika sehemu ya 8 season ya pili.